Nimechoka sana lakini hawa jamaa ujirani hata hawawezi. Wewe ufundi huu hadi usiku fundi gani? Majirani sisi wote tumepumzika, mtu unanipiga mikelele. Sasa mafundi sana kesho ndo waita.
Yaani mamangu, kwa kuhusu swala la hao mafundi ni swala gumu sana kulizungumzia, kwa sababu kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, yaani masaa 24 wanafanya mambo yao.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Katika maisha yangu sipendi familia yangu kuikosa. Niliposema sipendi kuikosa, ninamaanisha ninachokiongea unisikilize kwa umakini, si unanielewa?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani umeshaingia. Imanan wa ihsaban ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Na nasema sitaki utoke nje pasipo kujistiri.
Ila toka asubuhi mamangu alikuwa ananipigia simu na sijaweza kuwasiliana naye, hivyo nilikuwa naomba nikanunue vocha pale mpigie mama nyumbani.
Ngoja simu yangu nayo. Aishi.
Unajua yule mama yangu ni wa kike na mimi pia ni wa kike, sawa? Kwa hiyo kuna maongezi mengine ni siri yake na yangu, basi kuyasikia wala kuyajua, kwa sababu ni maongezi ya kike, sawa? Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe kama dakika 2 sawa, ili niongee naye kwa simu yangu.
Sawa. Sasa saa ngapi?
Saa 4.
Saa 4. Usiku mtoto wa kike saa 4 inakuwaje?
Sasa mume wangu si hapo tu,
Okay. Haya, changamka.
yaani ni dakika kama 2 tu.
Kwa sababu mimi sitaki vurugu, kwa sababu sijui kesho kuna nini. Kwa sitaki mimi utoke saa hizi ujue vurugu vurugu naogopa.
Wewe usio na shaka, dakika 2 tu.
Ah, sawa. Ndio nao leta maji. Haraka gani hizo?
Hapo sasa hivi tu nikirudi naendelea kula.
Wallahi wafundi mtoto taniua wewe. Shika dabu yako wewe.
Unajua bwana, mimi sio siri, hofu ya mume wako.
Masuala mume wangu niachie mimi. Si unajua mimi kama Ronaldo.
Acha.
Mpira wa juu unapiga kichwa, mpira wa chini.
Press. Mtoto michezo naiweza. Mimi sikutoi sana bwana.
Haina shida, sijui tena hapo mtaani watu wakiwa ni wambea wambea wengi. Ya asubuhi mama.
Saa asubuhi mume wangu. Saa ngapi sasa hizi?
Saa 1.
Saa 1 ya nini ya usiku asubuhi?
Asubuhi.
Wewe ni mbwa, alafu mbwa wewe kasoro kubwaka. Yaani wewe ufugiki, yaani wewe shetani. Mwanamke gani? Jana uliniagaje? Sijawahi kuona mwanamke shetani kama wewe bedui, wewe bedui. Jana saa ngapi? Wewe unakwambia jana saa ngapi?
Saa 4.
Saa 4 ulisema ngapi?
Nakununua vocha.
Vocha ndio hadi sasa hivi, si ndio? Sijawahi kuona mwanamke mpumbavu kama wewe. Sijawahi kuona. Yaani wewe ni mchenzi. Sasa nasemaje? Sitaki nikuumize, nikupasue, niende mimi jela kwa sababu ya upumbavu wako wewe. Naomba ingia ndani, chukua kila kilichokuwa cha kwako na uondoke.
Mimi hebu nisikilize kwanza basi.
Utanieleza nini? Utanieleza nini?
Nisikilize basi kwanza na mimi niongee basi kwanza.
Haya, ongea, unasemaje?
Mume wangu, yani vitu vingine vinakuwa vinatokea, vinakuwa vitu vya emergency. Jana mimi wakati naenda dukani kwenda kununua vocha, nimekuta msululu wa watu, kundi, hata sijui nini kinaendelea. Na mimi nikawa nimesimama hapa nimejichomeka hapo, umeona? Muda si mwingi defender imefika pale. Kufika tumezoelewa hata bila kuuliza we nani, we nani, we nani, mpaka kituoni moja kwa moja ndani. Umeona, na simu wametunyang'anya, watu wote wamechukuliwa simu, simu zimezimwa. Mume wangu pale, yani nilipoingia mule ndani, mazingira niliyolala ungeniona mume wangu, ungenionea huruma. Wala usingenipokea.
Chuoni wanafunzi walipewa mtihani, wakagewa njiwa wakachinje pasipo mtu yoyote kuwaona au kitu chochote kuwaona. Walipokwenda wengine wakajificha uvunguni, wengine wakajificha wakajifungia milango. Wakachinja wale njiwa na wakarudi wakasema, sisi bwana tumechinja, hajatuona mtu yoyote. Baada ya muda alionekana kijana hakija akimshika yule njiwa akumchinja. Watu wakamuuliza, kwa nini ukuchinja njiwa? Ndipo alipojibu, popote nitakapojificha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataniona. Je, ni mjinga yule ambaye aliyeamini kuwa mke wake ana matatizo, au ni mjinga yule ambaye aliyemdanganya mume wake ana matatizo, kumbe akaenda kufanya uzinifu? Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.